Tukisalia na hayo hayo, wakazi eneo la Wiyoni kisiwa cha Amu wanalalamikia kukithiri kwa mangwe karibu na shule ya msingi na shule ya upili ya Wiyoni. Dawa za kulevya pia zimekuwa zikiuzwa kwenye mangwe hizo na kuhatarisha usalama wa wanafunzi katika shule hizo. Wakazi wanahofia kuwa iwapo hali hiyo haitadhibitiwa, wanafunzi wataingilia utumizi wa dawa za kulevya na wafanyabiashara hao kuwauzia wanafunzi dawa hizo.
Idadi kubwa ya wanafunzi shule ya upili ya Wiyoni, shule ya msingi ya Wiyoni wanajihusisha na utumizi wa dawa za kulevya. Changamoto kubwa katika shule hizi ni kwamba mangwe ambazo zimekuwa zikiuzwa pombe, dawa mbalimbali za kulevya ziko karibu na mazingira ya shule hii, jambo ambalo limewahadhabisha wazazi, hasa akina mama wakishinikiza haja mangwe zilizoko karibu na shule kuweza kuondolewa ili kuwanusuru wanafunzi.
Ni kwa watoto wanaletwa madrugs kwa shule, watoto wanavuta bangi kwa shule, watoto eneo la shule ndo huuzwa drugs, watoto eneo la shule ndo kuna pombe, mangwe iko hapo hapo mbavuni kila mara. Na hili jambo twaliongea, tukiliongea amekuwa kama ngano sisi unena, hatuoni msaada yoyote. Sasa kumbuka ile mangwe, watoto pindi itakapokufukuzwa, yule mtoto haendi nyumbani, atazunguka tu aende pale kwenye mangwe, atazunguka zunguka, atapiga kopo na mwenzake, ama tukue ile drugs, tukue hiyo unga, vute bangi nini, uona harudi nyumbani. Maona hilo jambo la kutuathari sisi kubwa, walimu wa shule wasipende kutufukuza vijana.
Mambo ya hii kufukuzwa fukuzwa watoto ndio wanapata sababu ya kwa kutoka nje kwenda kupata hiyo mambo ya kuleva, mambo ya matembo, mambo ya mabangi. Ni kwa ile skuli haina dhibiti mzuri, haina first mzuri. Sasa ndo wapata ile kutoka watoto wakapata ile mambo ya maulevi ulevi. Hata tumechoka kwenye mkutano kila mara sisi tunazungumzia mangwe na hakuna chochote.
Mangwe hii hapa kila siku machifu enda kusua chembo, lakini kila siku mangwe tadirika chembo hunwewa, na watoto wetu wa Kiislamu pia wamepotea kwa mangwe hii iliyoko hapa Wiyoni. Huenda wakinwa machembo waje wanene maneno ovyo ovyo. Watoto wa Kiislamu, miezi kama sasa ni mwezi mtukufu, lakini watoto wetu wa Kiislamu tawaona masaa 24 wapita waenda kunwa chembo mangwe. Kwa hivyo tuomba hii mangwe kwanza ifungwe kabisa.
Na ninaomba tuwasaidie watoto wetu tafadhalini. Mheshimiwa Gavana, hawa watoto kweli wanaumia, na wengine hawavuti kwa sababu ya kutaka, wengine baba zao na mama zao ni wavutaji.
Na ni kilio cha wazazi wa Wiyoni ambacho tumeweza kukisikia kutokana na swala hili la uwepo wa mangwe karibu katika shule hizi, na pia walimu mara kwa mara, hasa shule ya msingi ya Wiyoni, wamekuwa wakiwafukuza wanafunzi kurudi nyumbani kuchukua karo, na kutokana na hali hii wanafunzi hupitia kwenye sehemu za mangwe kuburudika. Katika shule hizi mbili pia hazina ua, jambo ambalo limekuwa rahisi biashara ya dawa za kulevya kufanyika. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.